Kushuti movie na Sniga labda nife. Hawaji kuchukua tuzo. Kwa nini?
Mzee wa tatu.
Sababu
Hawajui Sniga hajui kushuti movie.
vipi? Wa Asili Yetu TV, karibu katika Heka Heka ya siku ya leo, ambapo siku ya leo kidogo Mungu ametuwezesha kutupa neema ya kuwa na mtu mmojawapo muhimu sana, ikiwa ni tuko kwenye tunamalizia malizia wiki ya tuzo mkoani Njombe, ambapo ilifanyika ya tarehe 20 ya mwezi huu wa sita. Mambo yalikuwa mengi na kila siku mpaka panazaliwa mambo mapya. Vipi kulikoni? Endelea basi kuungana nasi kupitia Heka Heka siku ya leo kujua kipi ambacho tumekuandalia. Lakini siku ya leo tuko na mgeni ambaye utaenjoy mwenyewe ukimwona. Bwana, karibu sana. Naitwa Mzee wa Tatu, lakini pia niko naye lakini upo eh?
Anko G, nipo hapa. Nipo.
Bwana, leo tuko na mgeni bwana, mgeni wetu leo mambo mazuri bwana, tuko na mwenyekiti wa TDFA mkoa wa Njombe Kidoti.
Tunamwita dada wa taifa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Bwana, mimi nafurahi na enjoy leo kufanya kipindi na wewe. Wewe unajisikiaje kuwa na Asili Yetu TV?
Na enjoy ila navyojua inabidi niwe makini sana.
Na nini tena?
Mbona sio watekaji?
Mzee wa tatu na Asili Yetu nyinyi. Haya sawa, nimeenjoy, nimefurahi. Yeah.
Ni ngumu sana kwa watu kama nyie viongozi kuitwa na wadodosaji kama sisi afu mkaitika wito. Wengine wanasema we si hatuwezi kuja kukaa pale maana mnatusema sana nini. Lakini ulivyopata wito we kwanza ulijisikiaje kabla ya kupata maamuzi ya kuja kwenye meza ya Heka Heka?
Kwanza kabisa nje na kuwa mwenyekiti wa TDFA, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Asili Yetu TV.
Okay.
Hasa kipindi cha Heka Heka. Ni mtu ambaye nje na usanii, nje na uongozi, mimi ni shabiki wa hicho kipindi. Kwa hiyo hata niwepo mimi awe nani awe nani, mimi nikiona Heka Heka lazima nifungue niangalie kuna nini kimejiri. Kwa hiyo nilivyoona naambiwa inabidi nije, nikauliza kipindi gani Heka Heka? Hapa. Nikasema lazima nije, lazima, yani sikutia hofu sana kwa sababu naheshimu ni channel ambayo inatusupport sana wasanii, inafanya mambo yetu yanaenda kwa heshima ambayo naheshimu channel kanifanya niwepo hapa. Yeah.
Anko G, hebu tupe upande wako wewe, vipi baada ya kuona Kidoti amepokea wito wa kuja kwenye Heka Heka, wewe mwenyewe binafsi ukajisikiaje?
Na cha kwanza nilikuwa na hofu kwa sababu ya vile vipindi ambavyo tulimsema kuhusiana na suti. Nikasema atakuja kweli huyu? Mara akabadilisha mfumo kutoka kwenye suti. Mwanzo tulisema kwamba fundi alikosea, si ameishiwa pesa, lakini akaja akathibitisha kwamba mimi ni konokono, ndio tukasema fundi alishindwa kupima ile suti kwa sababu anateleza. Kwa hiyo mimi tumshukuru kwa kuweza kuja.
Okay. Bwana Kidoti, karibu.
Asante.
Yeah, okay. Tunaomba basi kipindi chetu cha Heka Heka siku ya leo kwanza tuanze na wewe ambaye upo hapa, afu tutaenda kwenye mengine ambaye yanaendelea kukiki zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko ndani na mkoa wetu wa Njombe. Tumeona jambo hili lilianza kimkoa, ila mara baada ya kukamilika mambo yamekuwa makubwa. Hatimaye watu wameanza kufunguka mpaka nje na mkoa wa Njombe. Tunafurahi kwamba jambo letu limeenda mbali. Tunasema kitu kimeenda. Hebu tuweke wazi hapa sasa, wewe kama mwenyekiti lakini pia ni mwandaaji, pamekuwa tukianzia kwenye changamoto ambazo zimetokea. Changamoto gani ambaye kweli imetokea ambayo ukasema kweli pale Kidoti nilifeli?
Changamoto kubwa kwenye tukio au kwenye maandalizi?
Kwenye tukio baada ya kukamilika.
Kwenye maandalizi tulishatoka, sisi tuko kwenye tukio.
Tumeshatoka, tumefanya tukio.
Tukio lile, kitu kikubwa niliona nilizingua, nilifeli. Changamoto ilikuwa kubwa ni kwamba kwenye upande wa muda.
No, okay.
Upande wa muda, lakini hilo lilifelishwa na wasanii wenyewe, kwa sababu wasanii wageni walianza kufika ukumbini tangia saa 12, yani ukumbi hujapambwa, kulikuwa kuna changamoto fulani ya ukumbi, lakini wasanii wageni wa Iringa, Mbeya walikuwepo pale, ila wenyeji wameanza kufika saa 4, saa 3, na ndo tukio tukaanza huko.
Wow.
Kwa hiyo kuna kipengele kimoja cha kusoma movie zilizoshindanishwa. Yani Asili Yetu ameshindana na Mzee wa Tatu na Angel Kidoti, aliyeshinda ni Asili Yetu. Kile kipengele kama judge alienda nacho haraka haraka. Sijui kama unanielewa. Na kwa nini kilienda haraka haraka? Ukijaribu kuliangalia ile tukio, watu waliokuwepo pale asilimia Ya watu wa mbele walikuwa ni sura ngeni ambao ukienda kwenye matukio ya hapa na hapa sio watu watokeaji. Kwa hiyo nilitumia nguvu ya ziada kama Angel Kidoti kumshawishi mtu kwamba twende, hatutochelewa sana. Wewe tu ndo kashuhudia, umenipa hii hela kama mdau, umenisupport nini? Njoo uone ili kesho nikija tena niongee kwamba lile tukio ulilolisupport ndo hili. Kwa hiyo mtu nilitumia nguvu kubwa, alivyofika pale anaona muda unaenda, muda unaenda. Ni kweli tulipewa kibali na afisa utamaduni kwamba tukeshe. Sisi tungekuwa ni tukio letu kama wasanii tungekesha hadi asubuhi. Lakini wale wadau kwa muda ule kile kipengele ndo kilinifanya nikiruke na nikaona kwa wakati mwingine itabidi niende nacho sawa, hasa kwenye muda.
Asante. Tukio la ugawaji wa tuzo tena kimkoa ambao unawakilishwa na wilaya 5 ni tukio kubwa na sio kubwa tu, ni tukio la kihistoria pia kwa sababu ni mara ya kwanza. Upande wangu mimi niliona kama vile upande wa muda bado hujawatendea haki wasanii pamoja na wapenda burudani wote kwa ujumla wa mkoa wa Njombe, kwa sababu mimi nilihisi ni tukio ambalo lilihitaji muda mwingi zaidi. Ina maana kama ingekuwa ni mchana basi tuanze saa 4 mpaka saa 12 jioni, na kama tuliamua liwe usiku basi tuanze saa 1 usiku au saa 2 mpaka saa 10 alfajiri au saa 11, kwa lengo kwamba ili tulipe nafasi kwamba ni tukio kubwa la kimkoa lenye nafasi, na wale wadau wanaokuja wanakuja kwa ajili ya kuja kuweka historia ambayo hawana imani kama Mungu ni wa wote, kila mmoja maisha yake huwezi kujua mwakani tena watakuwepo, hawatakuwepo, watasapoti vipi, Mungu ndo anajua. Lakini kama Mungu amekupa neema na pumzi ya kuja, na ilikuwa haina, mimi sioni haja ya kujaji muda wa kujibana bana. Wewe uliona kama vile mbona kama vile hamjatenda haki, na ukizingatia umekiri mwenyewe kwamba tayari kibali kilikuwepo. Changamoto ilikuwa ni wapi? Ni wadau kuondoka wewe ukaendesha peke yake, au changamoto nilikuwa mawasiliano kati ya wewe na kibali chako pamoja na waliokukodishia ukumbi? Shida ilikuwa wapi?
Changamoto ni wasanii, mzee wa tatu. Wasanii wa mkoa tena hasa wenyeji ndio changamoto kubwa.
Wasanii walipata taarifa kwamba ili tukio ni linakesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo walikuwa waliona haina haja ya kukimbizana, waliona bado wana muda wa kutosha.
Mzee wa tatu. Mimi nakuja kwako. Kesho nakuja kwako. Kwa mfano sasa tulivyoitana kwenye kipindi saa 5 natakiwa niwepo hapa. Mimi mwenyeji natakiwa niwahi kufika au wewe uliyeniita? Wewe uliyeniita inabidi nikukute tena ndo nikukute, lakini wasanii wa mkoa wa Njombe wameanza kuingia saa 3 saa 4. Yaani wenyeji wa hivi sisi tutaendeshaje tukio ikiwa wenye tukio hawapo? Majaji wangeanzaje saa 12 ikiwa wenye tukio wa kuanza nao saa 12 hawapo?
Okay.
Saa 12 pale tuliandika saa 12, ratiba ikaandikwa saa 1, ambayo ile ratiba mimi nika forward kwenye magrupu saa 1 ratiba inaanza. Lakini mimi nikiwepo pale naenda pale mimi kukagua ukumbi saa 1 hakuna msanii. Tunaanzaje hilo tukio kuendesha? Tumeanza kuendesha tukio saa 4.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo makosa yako kote kote kwamba wasanii walizingua kuanza kuingia ukumbini.
Na walizingua kweli.
Lakini kosa la pili pia muda uliopangwa ukawa haujatendewa haki kisanaa, sababu tumezoea matukio yote, iwe ni event ya nini, tumezoea bana, wanakuwa na vibali wanafanya mpaka asubuhi.
yani kwenye issue ya kibali mimi huko yani ni tena sikulipa hata 100. Afisa utamaduni alinipa kibali kesha mwanangu hiki hapa. Sawa. Lakini tukio tulitakiwa tuanze nalo saa 1. Tatizo la sisi wasanii wa mkoani na hichi ndo kitachotuchelewesha, hatuendi na muda. Yani
Kwa hiyo tuliwahi kumaliza tukio kwa kuwa wasanii walichelewa kuingia ukumbini au
tuliwahi kumaliza tukio kwa sababu ya muda ambao tulitakiwa tumalize ndo ulikuwa sahihi. Pale mimi nilikata kile kibao, hata nikikuonesha hapa ilikuwa ni cha saa 9.
Saa 9.
Sawa, saa 9 usiku. Umeelewa?
Lakini saa 7 tulitolewa.
Saa 7 tulichelewa. Kwa nini? Kulikuwa kulianza makelele fulani hivi ambayo wadau wengi waliamua kuondoka. Yale makelele kila mtu akuyapenda. Mmoja ya kiongozi ambaye alianzisha yale makelele ilikuwa ni anamfuata kila mdau. Unanielewa? Anamfuata. Yaani pale Kidoti kakosea, anamfuata mdau huyu. Huyu amekosea, mdau huyo kapanda gari anaondoka, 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 anaondoka.
Lakini yule si mjumbe wa taifa. Kidoti. Lakini yule si mjumbe wa taifa yule.
Yaani issue inayotokea
Kwani mwenyekiti wa wewe ni mwenyekiti TDFA mkoa.
Mkoa, yeah.
Mkoa eh? Yeye ni mjumbe taifa.
Baraza taifa.
Taifa.
Yeah.
Yeye na wewe nani mkubwa? Kiongozi.
Hivi nataka nani? Yeye Lakini siwezi kulijibia vizuri hapo kitaalam. Ila najibu kile ni uelewa wangu. Yeye mimi ndo niliyemteua kuwepo hiyo ngazi aliyokuwepo. Kikatiba mimi ndo niliyeteua viongozi.
Kwa hiyo wewe ni bosi wake.
Ehe, kikatiba.
Kwa hiyo ndo
Hiyo ishu yake ya taifa mimi siwezi kujibia zaidi, lakini kikatiba niliruhusiwa mimi kuteua. Hadi nilivyokuwa naandaa ili tukio navyotoa taifa malalamiko kwamba sipati support ya viongozi. Walisema hao viongozi kwa nini wanakusumbua na wewe ndio uliye naniu uliyewateua, kwa nini usitoe? Ndio maana ukiangalia katibu wa mkoa mimi ndio nilimtoa nikamweka katibu mwingine. Umeelewa? Hata juzi lile tukio maana yake limefika hadi kwa taifa wamesema ndo maana ulikuwa unasema changamoto. Ulimwekaje mtu kama huyu? Hata mwenyekiti yule ambaye ni mlezi wetu alishangaa sana. Sasa Kidoti, unawezaje kuishi na changamoto kama hii? Mbona mimi siwezi? Wewe ndo una mamlaka, kwa nini usitoe huyu?
Okay.
Abaki kwenye wilaya.
Turudi pale sasa. Tukiachana na hizi changamoto ambazo za muda pamoja na kumaliza, turudi kwenye eneo la kuketi ukumbini. Tuliona kwamba wamekutelekeza wale viongozi ambao tulikuwa tunategemea akiwemo Sniga kama mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Tuliona hakuitendea haki nafasi yake, lakini pia tuliona makamu wako mwenyekiti naye hakute. Ilikuweje wale viongozi Ilikuweje wale viongozi wakakaa tena huku badala kukaa kwenye meza ambayo ndio inatoa maamuzi na zile tuzo?
Kaka tunamuita kaka wa suti. Tena huyu
Ah.
Krishi bwana alikaa kabisa nyuma kabisa, yani kiti cha mwisho kabisa. Ilikuwaje jamani?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi nahisi ni kama walikuwa ni watu fulani waliojishtukia. Yaani kwamba walichokifanya hawana haki ya kukaa mbele, pengine wao kwenye mioyo yao, lakini meza za uongozi ziliandaliwa. Kuna meza pale ilikaliwa mwanzoni, ilikuwepo kule ndo ilitengwa ya uongozi, sio huku nilikokuwa mimi nimekaa.
Lakini kwa director Krishi sio kama alijishtukia, kwa sababu kwanza alikuja amepiga suti safi, afu mlishona sare.
Aka tulijikuta tu ukumbini. Unajua sisi ni watu fulani tunauana.
Mlijikuta ukumbini.
Lakini pia Krish nilikuwa kuna jukumu nilimpa la kunisaidia kupokea wageni. Na ndio maana hata ukimwangalia alikuwa mtu fulani ambaye anainuka inuka sana.
Okay.
Sasa baada ya kupokea wageni tunakaa chini, tunaanza shughuli,
Nilimwambia naomba unisaidie kupokea.
Tunakaa chini
tunakaa sasa kwenye meza.
Kwenye hilo mimi sijui, labda yeye anaweza kaa na majibu zaidi, lakini 90% ya uongozi ulijishtukia.
Mimi nataka nijue pale kwenye meza kuu siku ile kwenye uongozi wako, achana na wale wadau ambaye ulioalika, kwenye uongozi wako wewe mlikuwa nani na nani na nani kwenye meza kuu upande ule mbele?
Nilikuwa mimi na katibu.
Basi.
Yeah.
Ambao ndo mlikuwa na wadau wenu sasa. Sasa ilikuweje hawa watu wakakaa huku bila kukupa taarifa? Wewe ulijisikiaje kuona wale wamekutenga wamekuja kukaa huku?
Nilijisikia poa tu, walianza kunitenga mwanzoni. Yaani mwanzoni ndo nilijisikia shida. Pale nilienjoy. Kwanza usikute hata wangekaa mbele ningewarudisha kwanza nyie.
Wakae nyuma.
Mmekuja kufanya nini huku? Kwa hiyo hata kukaa kule mimi niliona fresh tu. Kweli tena ni amani tu.
Mzee watatu.
Tulimzoea
Hebu tujifunze kitu kimoja. Amesema kwamba yeye alijisikia fresh hivi, fresh tu.
Fresh, kwa sababu alishaanza kumtenga kabla.
Na hiki anachokiongea mimi naweza nikakubaliana nacho ni kwa sababu kwanza Kidoti ile suti siku ile ilikukataa. Halafu bado alishika mic akaongea kwa ujasiri. Akiona kama haijakaa sawa alikuwa anainyosha vizuri. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwamba ulitoa funzo kwamba hata kama unapitia wakati mgumu unatakiwa ukubali kusimama.
Lakini bado una ujasiri wa kusimama.
Ndicho alichokifanya Kidoti.
Yaani kitu ambacho wanatakiwa kukielewa au hata mtazamaji, kitu cha kujifunza kupitia mimi. Mimi ni mwanamke mmoja jasiri sana.
Kweli jasiri.
Yaani mimi ujasiri wangu mimi mwenyewe huwaga sijielewi namna kujielezea. Yaani mimi naweza nikawa nina maumivu, yaani nina kitu kinaniumiza, lakini wewe kunijua kama sijakwambia ni kazi. Yaani lazima nikwambie. Na kuna muda mimi naweza nikaa na happy nikachukua simu nikalia kwenye simu nikajua labda ninalia, kumbe mimi nipo na happy. Kwa hiyo pale nilikuwa ni mtu mmoja na mambo, lakini wewe uliona pale mimi na stress.
Na ulikonda dadangu.
Kukonda ni lazima, ile tukio lilikuwa sio dogo. Yaani na
Sasa inakuwaje tuzo zote zikaenda Makambako afu chini ya carpet nasikia kuna maandalizi sio ya kula wali kwa kujipongeza kwa tuzo 6 kuelekea Makambako.
ndo
Je, ni habari za kweli au imekuwaje?
kwenye hiyo ya maandalizi sina uhakika, ila ndo mjue kwamba
Inasemekana wewe wamekuweka pembeni usijue.
kweli.
Alafu kingine, jana kwenye chombo kimoja cha habari Huyu mjumbe wa taifa huyu.
Kaka wa taifa
Mr. Sniga amesema kwamba kwenye zile tuzo zilizoenda Makambako, wale waliopewa tuzo asilimia kubwa ni wasanii ambao wako chini ya kundi la Kidoti.
Na akaongeza pia ukitaka kuchukua tuzo lazima ufanye kazi na dada.
Niwaambie kitu. Kitu iko hivi. Picha linaanza Kidoti sina kundi. Yaani labda mkimkaa naye yule mlemavu wa akili mimi namuita.
Nani subiri?
Mlemavu wa akili. Umeelewa?
Hivi mlemavu wa akili kwa lugha nyingine anaitwaje? Maana ukiwa mlemavu wa miguu unaitwa kiwete. Ukiwa mlemavu wa akili,
macho kipofu. Sasa mlemavu wa akili
anakuwa na
Yaani ndo yule mnavomuona ndo mlemavu wa akili. Yaani mnapokaa naye ndo mumuulize au anioneshe Kidoti nina mtu gani ambaye mimi nina kundi liko wapi?
Na limesajiliwa.
Limesajiliwa? Yaani anioneshe. Hata shuka Makambako saizi katafute msanii ambaye mimi yani unayejua kabisa ananijua, muulize kama
Sasa ule sasa sisi swali ambalo tunajiuliza, ule mpangilio wa tuzo, ugawaji wa tuzo, tuzo ya kwanza Makambako, tuzo ya pili Makambako, tena zimeongozana. Hiki ndio ambacho kitu kilikuja kuleta kama shida fulani hivi.
Jamani. Kitu tunaenda na nini? Na ushahidi.
Na ushahidi.
Katibu Iringa, haya matokeo mimi nimeyapokea kama haya hapa.
Kama yalivyo.
Kama ya
Unaona wewe hii mzee wa tatu. Njombe washindi imetumwa kutoka wapi? Katibu Iringa alitumiwa kule, mimi nimetumiwa. Kama hivi hapo unaelewa? Mimi nilifungua nikashangaa, hii hapa inafunguka simu hata watazamaji waone. Na mimi nashangaa hii, ila mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuyajua matokeo. Lakini nilikuwa sina
Ile muda ule wakati tuko hospitalini kule matokeo ulikuwa umeshajua.
Kwenye nani? Kwenye huku. Mimi nilitumiwa matokeo tangia tarehe 19, mimi ninayo majibu.
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unawachola tu wasanii.
Sasa utasema nini? Umeelewa? Lakini hata hivyo mshindi wa kwanza ni Makambako, wa pili Njombe, wa tatu Ludewa. Jamani, msio mnaongea vitu ambavyo si filamu zilizoshinda hizi hapa, Siri Yetu Makambako, Nafsi Yangu Njombe,
Kweli? Sio asili yetu, asili. Nikajua asili yetu.
Siri zetu.
Okay.
Yeah. Makambako, Nafsi Yangu Njombe, The Book of Liga sijui Ludewa.
Ludewa.
Mmeona huu mpangilio?
Okay.
Lakini pia mimi nilitumiwa haya hapa jamani, mzee wa tatu katibu Iringa, hii nimetumiwa.
Kwa hiyo Kidoti na tafsiri yake kwamba wewe ulikuwa ufahamu mchakato wote, ila baada ya kutumiwa majibu ndio uliishi na majibu.
Ndio nimeishi na majibu toka tarehe 19, naishi na mimi najua kumbe fulani ndo kashinda, fulani kashinda. Mimi hapa ningeweka ningepewa nipewe nitoe haya matokeo. Lazima kuna watu ningewapendelea kama Director Krish. Nisingemnyima director kwa sababu gani? Kama wanavyosema mimi napendelea kwa sababu ndo kila movie zangu amenishoot yeye.
Okay.
Basi ningempendelea huyo. Kwa nini ningempa Ludewa ambaye mimi simjui hata sura?
Unadhani kwa nini Njombe wasanii wa Bongo Movie hawakuweza kuchukua tuzo?
Wakiendelea kushuti hii Chidi noma kwenye masuala ya mizimu mizimu. Sniga kwenye movie hamna kitu jamani, kwenye movie hamna kitu.
Mzee wa tatu, mimi nafikiri mwakao tucheze movie, mwakani tuchukue tuzo. Tunatumia Chidi. Uone hiki kinacho kila tuchukue tuzo. Tuchukue tuzo.
Mimi nilipopokea yale majibu nilihisi mimi kwanza ninapopokea yale majibu ya haya niliona kama hawa wajaji wamemuonea Krish. Yaani Krish mimi ndo nilimuwaza, yani naongea na kweli na Mungu ananiona. Nikasema hawa majaji kweli kuna director amemzidi Krish. Ikabidi nichukue zile movie na mimi na laptop nikaanza kuangalia, nikasema kweli. Na hata Krish nilivyomaliza hili tukio niliandika kwenye message kule public, nikamwambia Krish, mtafute huyu director, kuna cha kujifunza. Sio mimi sinaga mambo ya kupinda pinda. Ila Sniga nilivyoangalia zile movie zake jamani, yani unasema huyu jamaa ana shoot yuko serious ama la? Sniga ashoot nyimbo jamani.
Kwenye nyimbo namkubali.
Mimi namkubali. Kwenye nyimbo? Safi.
Sema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Kwenye harusi ukitulia hivi harusi iliyoshutiwa na Sniga. Matangazo sijui ya nini nini. Lakini movie using'ang'anie kila kitu uonekane unaweza.
Kwa hiyo ni aina fulani ya idea alizonazo nyingi zinaishia kwenye mziki pamoja na matukio ya harusi pamoja na matangazo. Huku kwenye movie bado kidogo panampa changamoto.
Kwenye kuedit movie Sniga hajui. Umeelewa?
Hivi
Movie na vitu mimi si ndo nimeziangalia movie alizozileta.
ulishawahi kumwambia maneno live?
Kiukweli Nilikuwa sijui kama yeye hajui movie.
Kwa tuzo ndo umekuja kujua.
Nilivyo na kilichofanya nimfuatilie. Baada nilichofanya nifuatilie kuona tuzo imeenda Ludewa.
Baada ya kuona matokeo.
Nikasema huku kwa nini sije kwetu kuna huyu na huyu? Ndo nikakaa nikaanza kuwafuatilia. Kweli Krish ukimweka na Waludewa amgusi yule.
Na hebu subiri kwanza.
Na ndio maana nimwambia brother ajifunze hapa.
Tukija kuangalia filamu ambayo Kavu alichukua tuzo ya soundtrack bora, mlishutia wapi?
Tulishuti Itulike Krish.
Director alikuwa nani?
Swali lingine? Mr. Creation eh?
Lakini ile heka heka mzee wa tatu ya jana, ni jana juzi, ambayo Kidoti yasema kwamba hajui kushuti nini.
Ndio. Jana.
Kuna mtu ni Pastor Nyundo, kuna Pastor Nyundo akasema director kama ni Itulike wa Mbeya yule, lakini alicheza kwenye ile
Alicomment yule. Pastor Nyundo waitulike yule nafikiri. Wa Mbeya alicomment akasema kwamba ile movie ni ya Kidoti na yeye
Director Sniga.
Ile movie ameshuti Krish nikisaidiana na mimi kumdirector. Sniga amecheza.
Okay.
Umeelewa? Kuna vipande alivyocheza na kingine msichokijua kuhusu Sniga, mimi ni brother wangu, amenizidi umri.
Oh, yeah.
Namuita brother. Akifika location mkimuita yeye ndo anataka kuwa director. Hapa tunashoot hivi, hapa mnashoot hivi.
Sasa shida ni kwamba
Kwa hiyo sisi mimi sasa ndo nimpe siri leo akiangalia hii. Mimi na director wangu nazoga amefika. Wewe umeitwa kushuti. Mbona maelekezo mengi? Yaani tunatonyanaga hivi. Haya. Ndio maana siku hizi ukiangalia movie zangu mimi simuiti. Kwa sababu akifika anataka yeye ndo kuwa director, msemaji yeye, muongeaji yeye, kila kitu yeye, na mimi sitakage mtu aniingilie kwenye mambo yangu.
ndio maana ukampa na jina Mr.
Mpaka Mr.
Misifa.
Misifa ndo usione kusiwe na madem nyuma sasa. Hapa director ulikuwa ushuti hivi, wewe umeitwa kuigiza baba.
Ila naambiwaga Mr. Misifa akiwa location, bwana wasanii wanakula vizuri, wanakunywa vizuri nini?
Jamani, Sniga akikunulia hata maji. Kama ni Njombe nzima itajua, kama ni Makambako itajua. Mimi amenitangaza redioni kwamba yeye alinilipia ukumbi na wakati amenidai hela zake za ukumbi kama pale mpaka nimemtumia usiku. Amenidai kuanzia niko pale mbele ananivuta. Nipe hela yangu nilokukopesha unavyolipa ukumbi. Natoka nje naongea na mdau, nipe hela yangu. Yaani kila mtu pale alielewa kwamba anavyolipa ukumbi advance. Nilimuomba kweli, brother, niko Mbeya, nilikuwa msibani. Mimi na hela chache namtumia Snaila. Naomba uniazime tena ni 50,000. Naomba uniongezee 50,000. Anakuja kuichukua hapo Snaila. Akasema aje achukue, si unanirudishia? Kweli. Na mimi sinaga hivi. Kweli alinikopesha. Baba, nimedaiwa ile hela mbele za watu. Na akikunulia hata maji. Mimi akijaga kweli location akisema hata chakula nakataaga. Muulizeni lini nimekula chakula hicho ninunulia hela.
Unakataa.
Asante. Tusogee kidogo kwenye engo nyingine. Inasemekana pia tuzo zile zilikuwa za mbao. Ila baada ya kama wiki moja mbili hivi kabla ya tukio paka change kutoka kwenye mbao kuja kwenye kioo ambaye kidogo
Game lika change. Kwanza tulianza kuchange kwenye jina. Jina la
Tunataka kujua ni kweli ilikuwa idea ya mwanzo ilikuwa ni tuzo ambayo kulingana na hali halisi ya uchumi, ila baadaye pakatokea mwezeshaji mambo yakageuka, au ni kilichopangwa ndicho hicho hicho tangu mwanzo?
Jamani, tuzo mwanzo kabisa mimi ndo niliplan ziwe za kioo.
za kioo.
Sawa? Mimi ndo nilimtafuta huyu muuzaji aliyetuuzia hizi.
Okay.
Sawa? Na sio mimi, ni Krishi. Baada ya kuhangaika hangaika, Krishi akasema kuna watu waliandaaga tukio Makambako, ngoja nimtafute yule brother ndo atuunganishe na muuzaji. Kweli tukaunganishwa, tukauliza bei, tukatumiwa sample ziko humu. Nikachagua mwanzo kabisa tukiwa hata hatujakaa kikao kile, kabla hatujakaa tuzo mimi nimeshatumiwa na nimeplani.
Okay.
Jamani, hii hapa Mr. Misifa na bosi wangu mmoja huyo anaitwa fulani, msihangaike, tuzo amesema atanunua. Sijui mnanielewa?
Anatoa milioni 1.
Ulikuwepo? Yeah! Mzee ulikuwepo, ulisikia?
Anasema ameenda tu Marekani, akishuka hapa uhakika.
Umo umo. Safi sana.
Nilikuwa yule jamani, nilitaka nifanye naye interview, yule jamaa aliniambia nina haraka sana, alafu leo siko poa.
Alikuwa anaenda Marekani. Alitoa milioni 1.
Jina kapuni.
Jina kapuni, manake
Maana ni mdau, huenda kesho na kesho kutwa
na usikute labda alitoa, na usikute labda alitoa. Ni mdau, na usikute labda alitoa.
kwa sababu ukweli yule jamaa hakumwahidi Krish wala hakumwahidi Sniga. Yule jamaa aliahidi wasanii, kwa sababu tulikuwa wengi na sisi vyombo vya habari pia tulikuwepo. Yule jamaa alisema kabisa kwamba mimi nitawawekea shilingi milioni 1. Na akasisitiza, bwana Sniga unikumbushe, japo na mambo mengi lakini wewe unanikumbusha.
Sina, kumbe Mimi tena hapo subiri sasa, ndo naenda kwenye pointi.
Sasa tuje kwenye pointi. Ni kweli
Nikaanza sasa kuhangaika tu na masuala mengine mengine nikijua tuzo
Zimeisha, chakula tayari.
Nini tuzo zipo.
Ukaja
Nimeshaweka na oda kule. Nataka tuzo huko za wasanii kadhaa nini na nini.
baada ya kufeli tukachange mwelekeo kwamba tuzo ya mbao au?
Baadaye nilivyoanza usumbufu, nikaa hata nikifika pale ofisini nikiingia hivi anaondoka. Nikisalimia sijibiwi, nikajua ehe hapa mimi nikawaza kwa haraka haraka vimbao.
Vimeumana.
Sio, unaelewa? Ehe. Mimi hapa tena ndo niliwaza tena vimbao. Mimi niliwaza kioo, mimi niliwaza vimbao. Nikasema ili tukio nikilega.
Tuzo ya makaratasi hatukuwaza.
Sikuiwaza.
Okay.
Nikasema vimbao, nikamtafuta hadi fundi yuko mitaa fulani hivi, nikaongea naye tukadesign kimbao chetu, nikasema tuna
Zoezi lilianza.
wiki moja mbele. Yaani hapo ndo niko peke yangu na Mungu wa pili. Unanielewa?
Kwa
Niko peke yangu.
hiyo Kidoti mambo angekaa vibaya. Sasa anaopiga kelele na tuzo na hizi mbao angeshinda ingekuwaje?
Mbao. Yaani nikwambie tuzo, hata ukipewa ua tu, mtu akachuma akakupa, kwa mtu mwenye uelewa ni
Tuzo.
Ni tuzo, ni heshima.
heshima. Yaani mtu anaweza akakupa milioni 10. Mimi nimeona maneno ya Mr. Misifa amekwambia tuzo bila hela. Yaani mtu anaweza akakupa milioni 10.
Hey, wamesema tuzo, unatoaje tuzo bila bahasha?
Ndio mtu anaweza akakupa milioni 10 mzee wa tatu, tunaingia tunakunywa pombe zinaisha, lakini kale kadude mpaka unakufa na wazazi wako na wajukuu zako wanakaona.
Okay, asante. Pengine ambapo kidogo pameleta changamoto, tumezoea kuona tuzo za wenzetu ambayo kidogo matamasha yao yameendelea kidogo. Tuzo huwa zinaandikwa majina ili kuweka kumbukumbu kwamba tuzo huu ameshinda fulani na hii kwa ajili ya vizazi vinavyokuja, sababu umeshasema kile ni kitu cha kudumu kwa ajili ya vizazi vijavyo, vijue kwamba huyu ndugu yetu ametangulia mbele za haki, lakini alikuwa anajihusisha hii na hii na aliwahi kupokea zawadi hii. Vipi za kwako, mbona kidogo zimekuja hazina majina na washindi unasema kwamba ulishapewa muda mrefu kabla hata ya tuzo kutengenezwa washindi walisha?
Tarehe 19 ndo nimepewa majibu, tuzo zilishatengenezwa. Umeelewa?
Kwa hiyo ikashindikana namna ya kuprint majina au ikoje?
Ndio, nisingeweza kuweka majibu kwa sababu nyingi ukiweka matokeo ina maana ulikuwa unayajua.
Okay.
Umeelewa? Zilizoandikwa majina ni za ma DJ tu, na nilipendekeza kuandika majina kwa sababu zile upande wa ma DJ nimesimama mwenyewe kuangalia. Yaani tulikuwa watu wengi, lakini mnavoletewa na kweli nikahakikisha nikatuma. Hiyo
Tunatamani kufahamu kwa upande wa Njombe hakuna sehemu labda ya kuprinti majina kwenye hizi tuzo. Yaani lengo langu ni kwamba mara baada ya kuzipokea zimefika mkoani Njombe, hata siku moja kabla ya tukio zikapelekwa eneo husika zikaprintiwa majina kulingana na fomu ya washindi ili kuleta uwiano na kumbukumbu nzuri.
Muda ungekuwa mwingi bwana, ilikuwa ina
sio hivyo, mimi mpaka tupo Kibena tuzo sijazipokea. Mpaka tupo Kibena ule muda. Nasema mimi na haraka ndo nilikuwa naenda kuchukua ule mzigo kwa ule muda.
Bwana mzee wa tatu, tumeangazia vya kutosha na
Ningehangaikaje?
Asante.
muda unatupa mkono. Mimi nataka nikuulize Kidoti swali la mwisho, tunamaliza hivyo. Umeandaa ule mchakato mpaka kuja kumaliza siku ya pili unavyoamka, je, ulikuwa unadaiwa sehemu yoyote au mpaka sasa hivi kuna sehemu ambayo unadaiwa ili uwafundishe wasanii wengine au watu wengine wanaoandaa event kama hizi? Maana kuna watu wanaandaa event afu akiamka inakuwa changamoto.
Kiukweli bila kuficha madeni yalikuwepo, ila nashukuru Mwenyezi Mungu Jumatatu ndo jana nimefanikiwa kumaliza madeni yote kutokana na wadau walioniahidi pale mbele.
Okay.
Nimefuatilia pesa japo sio wote waliotoa, lakini wale waliotoa nimefanikiwa kulipa madeni mpaka hapa ninavyoongea. Sina deni linalohusiana na TDFA leo, lakini jana nilikuwa nipo kwenye hizo ekaeka.
Umetisha, umetisha, umetisha. Okay.
Lakini pia kabla sijafunga nataka niongee kitu kimoja kwa wasanii wa mkoa wa Njombe. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Sio mshindani.
Tuzo zinawekwa kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Yaani hatuweki kumkomoa mtu fulani, hatuweki kwa ajili ya kumkomoa mtu fulani. Yaani tunaweka kwa ajili ya kuendelea kuleta chachu kama hizi, kuendelea kujifunza, na sitokata tamaa. Mwakani naandaa tena. Kwa hiyo cha kufanya mwakani zipo.
Mwakani zipo.
Mwakani ndo zitakuwa kikubwa zaidi.
Kumekucha. Mwakani tutakuwa na kiingilio au tu?
Mwakani mlikuja kuchukua fomu na kiingilio, na lazima tufanye kiingilio hata pale ukumbini.
Sawa.
Kwa hiyo sasa point yangu iko hapa. Wewe uliyefeli leo, jichunguze kwa yule aliyepata ni kwa nini, ili uje ufanye kazi. Yaani usibaki tu unashikilia kwamba mimi naweza, mimi naweza, mimi naweza. Badilisha mfumo wa uigizaji, badilisha madirector, jaribu kugusagusa, usitegemee sehemu moja ili uweze kufanyaje kupata tuzo. Ni heshima.
Okay.
Yeah.
Okay. Bwana, mimi sina la ziada.
Bwana, mimi nataka nimalizane naye kwa swali hili la mwisho. Tupe siri ya suti.
Uliovaa siku ya tukio.
Hivi ili fundi ilikuwaje?
Fundi isije kawa ni Sniga alikufanyia hujuma kwa fundi.
Kweli fundi ni professional sana yule, ni mkaka.
Sasa ilikuwaje?
Picha linaanza, suti ilishonwa siku ile ya tukio, tulikutana saa 10 siku ya tukio saa 10 mchana. Sikupima. Unaelewa? Ndio maana shati hata ukiangalia nilikuwa nahangaika nao fupi. Sikuipima, yani pale nilishonwa, yani mtu alini ndio ujue fundi noma. Mimi namuona noma na nilimpongeza.
Alipima kwa macho.
Yaani kwa macho alinipima na nikavaa.
Alipima kwa macho.
Unajua tu huyu konokono huyu hapa hivi ngoma ina
Alinipima kwa macho. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi nampongeza. Najua kabisa nikiuhalisia sikupendeza, lakini nilijistiri, nilikaa mbele na waheshimiwa, tukio langu limeenda viral, ndio jambo la msingi.
Na ni event ya kwanza kutokupendeza tangu aanze kwanza.
Tangia nianze ni kweli ndio event ya kwanza sikupendeza, lakini sio kosa la yule fundi kiukweli, mimi ndo na makosa.
Ni kosa lako.
Yeah. Saa 10 tukio saa 12. Saa 1 mimi naenda kuchukua nguo nivae. Masaa tu mangapi? Kwa kweli alijitahidi sana. Yeah.
Asante bana. Mkono. Time unaona imetupa mkono.
Umeona mambo mazuri kwamba watu imefika sasa ni mafundi professional wanapima kwa macho.
Kwa macho.
Kwa hiyo kidogo ni mwendelezo pia wa vipaji ambavyo vinaenda kupatikana mkoani Njombe.
Ni ufundi pia na ni kipaji.
Bwana, mimi niwashukuru tu kwamba wote ambao mliungana nasi katika heka heka ya siku ya leo. Tulikuwa naye Angel Kidoti, mwenyekiti TDFA mkoani Njombe, ambaye pia alikuwa mwandaaji wa tuzo za TDFA ambazo zimetolewa kwa wasanii wa filamu, lakini pia akagusa kidogo katika upande wa engo ya muziki, na wengi wamepata, wengine malalamiko, wengine hapa na pale, lakini mambo yamekuzidi kuwa mazuri. Lakini endelea kuwa nasi kupitia Asili Yetu TV mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu, lakini pia nilikuwa na mwenzangu Shukrani.
Anko G. Nakutakia kila la heri.
Asante.